Kitovu kile cha nchi mnacho hapa kwenye mioyo yenu. Wiki mbili zilizopita tulikuwa Makueni, shule ya St. Lawrence, waliwalika wenzao walikuja zaidi ya wanafunzi 2000. Ukitembelea mitandao yangu utayaona. Nikawapa nafasi watangazaji. Kuna kijana ametoka Pwani anaitwa Gharama, alikuwa bora siku hiyo. Yaani alinitoa chozi, alizungumzia hali ya uchumi nchini mpaka akalia. Na ni mwanafunzi yule. Nikamuuliza uchaguzi ukafanyika tena leo? Akasema siwezi nikampa kura William Ruto. Nimekuja hapa tena nimesikia haya maswala ya serikali, uchumi. Mwanzo wale jamaa walitangaza kwa Mulembe FM. Hawa Mulembe FM pia walifurahisha kweli kweli. Mulembe FM wako wapi? Nyinyi msituzoee. Nyinyi naomba msituzoee nyinyi. Tutaanza kuwaita karudie. Wasimame tuone tu wale waliotangaza kwa Kibaluya wako wapi? Mimi nitawaambia jambo. Ni jirani zenu hapa mtawafuata. Hizi sura mjai kutana nazo hapa? Huwa mwatumia barabara gani? Na wao wanatumia barabara ipi? Sasa mtaanza kukutana. Nitawaambia kitu kimoja, angalia ujio wa hivi vituo hivi vya lugha mama, vernacular radio stations, vinawapa watu ajira. Wengi nimefanya nao kazi, wametokea hivi vituo vya lugha mama, na baadhi wametoka idhaa za Kiswahili, Kiingereza, wakaja hivi vituo, alimradi posho. Na sasa hata ukitangaza kwa station ya lugha mama, pia uwe gwiji, uwe mwingi wa ile lugha unayoitumia. Tumeelewana? Uwe mkwasi wa ile lugha. Kuna mmoja alizungumzia masuala ya uchumi. Alikuwa nani? Akisema serikali imemfikisha ukutani. Ehe, njoo. Huyu wajua nilikuwa nanong'onezana pale na Abubakar Tadwa. Hebu akasema nini wewe? Kuna neno alilotumia. Ulisemaje kwamba?
Maisha imemfikisha kwa
Kwa lugha nyumbani ulisemaje? Yaani hebu simulia kwa hao ambao hawakuwepo. Ulisema walipokupa microphone ulisemaje?
ama huwa kawinjisiye huisisi.
Umesikia hiyo? Atasema nini? Kumaanisha oh, kuna wadudu wanaitwa sisizi. Sasa nilifurahishwa pamoja na kwamba unatangaza kwa lugha nyumbani, pia ina misemo yake, sio? Simo zake, vitendawili vyake. Huo ndio utangazaji. Tumeelewana? Hata ukitangaza kwa lugha yote ile ya Kiswahili, Kiingereza. Hapa kuna mmoja alikuja na Kifaransa pia. Tunakumbuka? Kifaransa ni lugha mojawapo hapa. Sasa uwe mtangazaji mzuri lazima uwe tajiri wa ile lugha. Ukiona mtangazaji haielewi lugha, hajaifumbata, ushaona anasimulia hapa hivi naona wanafunzi wa St. Mary's ni wafupi hata wanene warefu, wamejishika tama, zinachosha zile, sio zinasinya. Tiririsha lugha. Wewe ule utajiri wa lugha na ile misemo yani. Shapata inamfanya mtu anaburudika, anaelimika na anafahamishwa. Tumeelewana? Kwa hiyo huyu pia alilia masuala ya uchumi. Kutoka hapa St. Mary's mpaka Ichinga Muslim unatumia pesa ngapi nauli?
Shilingi 100.
Kwa hiyo nikikupa 500 hivi wiki nzima iko chonjo.
Ndio.
Utanikumbusha hizi ahadi zisiwe nyingi. Aliwahi niambia mwalimu Sako huwa anatoa ahadi zinakuwa nyingi kuliko uwezo wangu. Zinakuwa tumetenga, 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 Kwa hiyo una nambari ya simu nikutumie?
Sina.
Kwa hiyo utakapopata simu mtafute. Sasa nitamsaidiaje mimi?
Unaweza tumia mwalimu. Unaweza tumia mwalimu.
Sasa mwalimu ni zake yeye.
Atanipa.
Mwalimu pia naye labda hali ndo kama ile.
Hapana.
Wewe niambie nikimtumia mwalimu alafu asikupe wewe utafanya nini? Sasa mzazi anaingilia wapi? Alikuwa hapa mzazi? Wewe unataka mzazi apigane na mwalimu? Shilingi 500 zilete vurugu. Nikiwa Nairobi nasikia shilingi 500, kwa hiyo lugha yenu ya Kibaluya. Shilingi 500 za Hassan Mwana Ali zafanya mwalimu adungwa kisu na mzazi.
Nini mwataka kuleta fujo? Eh? No, lakini haya, kwa hiyo ahadi ni 1, 2, zisizidi 10. Haya, tuonane baada hapa eh? Sasa kabla sijazungumzia haya niliyoorodhesha wakati mnatangaza, nitawaambia kitu kimoja. Siku ya leo sio siku ya kuja kuzungumzia fasihi eh? Sio siku ya kuzungumzia sijui riwaya gani, maudhui, dhima, sijui majazi, wahusika, sadfa, ngeli. Hiyo walimu watapanga siku ya Kiswahili. Na leo ilikuwa ni siku ya, wameita hapa, Journalism and Young Writers Day on 1st June 2023. Manake kuna wanahabari hapa na waandishi ambao wanaandika kazi za fasihi. Na katika utangazaji kuna watangazaji kina Hassan Mwana, wale wanatangaza kwa kutumia mikrofoni, na kuna wale wanatangaza kwa kuandika magazetini. Tumeelewana? Na kuna wale wanahariri zile habari. Nyote mliokuja kusoma hizo habari, hamkunitajia wahariri wenu walikuwa kina nani? Your editors. Mlijiandikia nyinyi, lakini kuna wahariri wanazipitia zile habari na kuna wazalishaji wale ma producers. Tumeelewana? Kwa hiyo ndio maana leo hii tunawatia motisha watangazaji wa siku za usoni, siku za halafu, siku za baadaye. Tumeelewana? Hapa hivi kuna mwanafunzi yeyote ambaye si mzaliwa wa hapa? Anyoshe mkono. Ni wa nje ya magharibi ya Kenya? Eh? Ni nje ya magharibi ya Kenya ama ni nje ya Mumias? Nje ya Kenya. Nani hapa si Mkenya? Hakuna nani? Eh? Aha, toka nchi gani? Eh? Somalia. Wewe ulinyosha mkono ama nkudondosha tu chawa? Wanafunzi mna mambo nyie. Sasa mumevalia vizuri sana hii. News, inaitwa News St. Mary's Smams in full. Wewe. Hamjui mmeandika nini? Mmeandika nini? St. Mary's. Oh. St. Mary's hii N nini? Ah, Mary sio M A.